Yes bana, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana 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 kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana tujuzane hapa kimichezo. Bana, tunafahamu taarifa nyingi sana kuhusiana na Ayoub Lakred, goalkeeper wekundu Msimbazi Simba, alipata majeruhi na ikujulikana atakaa nje kwa muda gani, lakini baadaye tukaja kusikia skendo kwamba baada ya Elie Mpanzu kuwasili, hivyo Simba alimuomba Ayoub Lakred kuweza kutoka, wamtoe katika mfumo ili waweze kumuingiza katika mfumo wa usajili Elie Mpanzu akichukua jina la Ayoub Lakred, huku Simba ikiendelea kumlipa Ayoub Lakred. Sasa Simba ilimwambia Ayoub Lakred kwamba akipona dirisha dogo atampeleka kwa mkopo katika klabu ya Wydad Casablanca, na Wydad Casablanca pia nayo imeonyesha nia ya kumuinda kipa wa Simba Ayoub Lakred, raia wa Morocco, ili kwenda kuimarisha kikosi hicho mwishoni mwa msimu huu. Ikumbukwe kuwa nyota huyo zamani wa FC FAR Rabat alisaini mkataba mwaka mmoja Msimbazi na klabu ya Simba Sport Club. Nia ya Wydad Casablanca ni Ayoub Lakred kwenda kusaidiana na Yusuf El Moti ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo Wydad Casablanca wameweka nia kuweza kumsajili, kumtaka Ayoub Lakred ambaye kwa sasa tumeona akiendelea kufanya mazoezi yake pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa za ndani kabisa zinasema yuko fit kwenye mchezo, kwenda kwenye mchezo wote. Kwa hiyo Ayoub Lakred atapelekwa kwa mkopo katika dirisha dogo la mwezi Januari, ambapo kumbuka atampisha nani? Atampisha Elie Mpanzu ambaye ataingia katika mfumo wa usajili, huku Ayoub Lakred akiendelea kulipwa wakati wakisubiri mwezi Januari dirisha dogo liweze kumalizika. Atakwenda katika klabu ya Wydad Casablanca ambayo ameonyesha nia kuweza kumtaka Ayoub Lakred. Kwa hiyo ni taarifa kubwa sana kuhusiana na Ayoub Lakred ambaye anakwenda katika klabu ya Wydad Casablanca.